Haya hapa ni maoni pamoja na mapendekezo mbalimbali kutoka kwa watu wa Instagram, na wanamwomba sana Diamond Platnumz aweze kulifikiria hili jambo kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha Donna. Unajua kuna sifa fulani mbalimbali ambazo Tanasha pamoja na Zari wanaendana, na tunamshukuru Mungu siku zote hizi ambazo tumemjua Tanasha na Zari hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba Tanasha amegombana na Zari au Zari amegombana na Tanasha Donna. Hivyo ni watu ambao wanaheshimiana sana, lakini hata siku moja hatujawahi kuona wawili hawa wakiwasiliana. Unajua ni tofauti na Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Kwa bahati nzuri tulishawahi kuona kwamba Tanasha aliwasiliana vizuri na Hamisa Mobetto, lakini baadaye ilileta ugomvi na hadi sasa hivi Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto inasemekana kwamba hawaongei, lakini zamani walikuwa ni watu ambao wanawasiliana vizuri. Sasa sijajua kasoro ilianzia wapi. Inaonekana kwamba kuna mmoja aligoma kabisa kujishusha kwa mwenzake na hii ikapelekea ugomvi kati yao. Lakini this time kuna mpango mmoja ambao Diamond Platnumz anaufanya kwamba anatamani na anahitaji kuwakutanisha watoto wake wote. Anawakutanisha watoto wa Zari, lakini pia pa pembeni anamkutanisha mtoto wa Tanasha Donna, anamchukua mtoto wa Tanasha Donna kutoka Kenya anamleta Tanzania, na watoto wa Zari kutoka South Africa anawaleta Tanzania waweze kukutana mara pamoja na waweze wakajuana vizuri. Lakini hapo hapo mashabiki wameomba Diamond Platnumz aweze kujifikiria hili jambo kwamba anamchukua Tanasha Donna pamoja na mtoto wake, lakini pia anamchukua Zari pamoja na watoto wake, anawaleta wote Tanzania, si watoto peke yao, lakini pia anawachukua hadi wazazi, kwa sababu hapa tayari hawa ni ndugu, hawa ni walezi wa watoto. Hivyo itakuwa ni jambo jema sana aweze akawakutanisha wote waweze wakafahamiana, ili hata siku moja, kwa mfano Zari anaamua kumchukua mtoto wa Tanasha Donna anampeleka South Africa, pale anaishi nyumbani kwake hata wiki moja wiki mbili, lakini pia Tanasha Donna anaweza akachukua hata watoto wa Zari aweze kuishi nao hata wiki moja wiki mbili. Hili ndilo ambalo watu wengi wanahitaji, na wanasema kwamba Diamond Platnumz akiamua kufanya hivi itakuwa ni jambo ambalo linaeleweka vizuri kabisa. Yani jambo hili kuwakutanisha wanawake hawa Tanasha pamoja na Zari na watoto wao waweze wakajuana vizuri, wakajenga chemistry, urafiki mzuri, na baada ya hapo next time itakuwa ni rahisi sana kwa wanawake hawa kuishi na watoto wao vizuri kabisa. Kwa mfano leo hii Tanasha Donna anasema hapana, sasa hivi ninaamua kuwachukua watoto wa Zari waweze kuja Kenya wakaeta wiki mbili wiki tatu niishi nao vizuri. Hili jambo itakuwa ni nzuri sana na kutakuwa kuna undugu. Hata siku moja Diamond Platnumz asipokuwepo hapa, itakuwa ni jambo rahisi sana kwa wanawake hawa kuendeleza ule upendo ambao ulikuwepo, kuendeleza ile connection ambayo ilikuwepo. Sasa hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamshauri Diamond Platnumz aweze kulifanya, lakini pia wanahisi labda pengine inaweza kuwezekana, kwa sababu kuna hii video imeenea sana mtandaoni siku ya leo ikimuonesha Zari akimwongelea mtoto wa Tanasha Donna na anamuuliza Tiffah kwamba anajisikiaje kuonana na mtoto wa Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa. Hapa ni wazi kabisa kwamba Zari hana chuki, lakini pia tunamjua Tanasha Donna muda wote ni mwanadada ambaye ana roho safi. Basi tunasubiri sana kuona hiyo siku itakuwaje, kuona kwamba Diamond Platnumz kweli anaweza kuwakutanisha wawili hawa Tanasha pamoja na Zari ili tu waweze kufahamiana vizuri. Nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako, na hisi jambo hili ni rahisi kama vile ambavyo linaongelewa au kuna ugumu ndani yake. Nikushukuru sana, andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali subscribe uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana rafiki yangu.